Mwenyezi Mungu anayajua, na hata mwanadamu anayopitia kwenye maisha yake asidhani kwamba Mwenyezi Mungu hayajui. Mwenyezi Mungu anayajua kwa sababu anajua yaliyofichikana na anajua yaliyokuwa ya dhahiri. Siku moja Ruta, yuko mtu mmoja anaitwa Luqman, katika miongoni mwa watu wakale wa zamani walikuwa na hekima kubwa sana.
Luqman
Luqman alikaa na mwanawe siku moja, akawa anamwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Mwanangu, chochote unachokifanya, chochote unachopitia, hata kiwe kidogo mfano wa punji ya mchanga, punji ya khardal, punji ya mfano wa punji ya mchanga, basi Mwenyezi Mungu anayo habari ya jambo hilo, iwe ni chini ya ardhi, iwe ni mbinguni, iwe ni mashariki, magharibi, iwe umejificha, Mwenyezi Mungu anajua jambo hilo. Inna Allaha latifun khabir. Mwenyezi Mungu ni mpole na ana habari kwa yote mwanadamu ambayo alikuwa anayafanya au anayoyapitia. Kwa hiyo yote haya Mwenyezi Mungu anakuwa anayajua ambayo mwanadamu anayapitia.
Kwa hivyo hata wabaya wanaotuzuru sirini, Mwenyezi Mungu ana habari zao.
Mwenyezi Mungu anajua. Na kuna baadhi ya mitihani Mwenyezi Mungu anaiblock bila ya wewe mwenyewe kujua.
Sahihi kabisa.
Kuna mtu anaweza akawa amepanga jambo kwa kufanyia madhara, lakini Mwenyezi Mungu ameblock lile jambo bila yeye mwenyewe kujua. Ndio maana nikakwambia mwanzo, Mwenyezi Mungu aliposema huwa alimul ghaibi wa shahada, Mwenyezi Mungu anajua yaliyofichikana. Kuna baadhi ya mambo ambayo wewe huyajui, Mungu tayari anayajua.